This is BMTV online channel.
Hii ni exclusive interview na nipo na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, lakini kikubwa zaidi nilichokuwa nataka nizungumze naye ni kuhusiana na msiba ambao umewakuta hivi karibuni wa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Khalifa Suleiman Khalifa ambaye amefariki dunia na tayari maziko yake yameshafanyika. Profesa, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, tunaendelea.
Kwanza tukianza moja kwa moja, Profesa, pole kwa msiba.
Asante sana, nashukuru. Ni msiba mkubwa, msiba mkubwa. Binafsi Maalim Khalifa Suleiman Khalifa mimi nimemfahamu toka mwaka 1995 wakati wa kugombea uchaguzi mkuu wa vyama vingi, na alikuwa mgombea wetu jimbo la Gando, na alikuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano kwa muda wa miaka 20 katika vipindi vinne, na amefanya kazi katika kamati za bunge. Alikuwa katika kamati za mambo ya nje, alikuwa katika kamati za ulinzi na usalama. Alipata kuwa mwakilishi katika bunge la Afrika, na katika chama amekuwa mjumbe wa kamati ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, na ameshakuwa katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya chama, na vile vile hatimaye amekuwa ni katibu mkuu. Ni mtu ambaye alileta maelewano makubwa kati ya wanachama wa CUF wa Zanzibar na wanachama wa Tanzania bara, na alikuwa mtu wa karibu sana na wananchi, hususan wananchi wa jimbo la Gando, wilaya ya Wete kwa ujumla, Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Nakumbuka mara nyingi amepata kunialika na nikahudhuria katika shughuli za mbunge na mwakilishi, wakati ambapo kama mbunge alikuwa anakabidhi vifaa vya michezo kwenye vikundi vya michezo vya Wete na vya Pemba, vifaa vikundi vya ujasiriamali vya kina mama, na mwezi wa Ramadhani Khalifa ilikuwa lazima katika eneo lake aweze kuwapelekea futari wananchi kwa ujumla bila kujali vyama vyao. Na katika chama alisisitiza sana umoja. Alikuwa ni mtu mwadilifu, mtu ambaye anawapenda wananchi, na hata wabunge wenzake wa vyama mbalimbali waliofanya nao kazi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wamediriki kututumia salamu mbalimbali za kuguswa na msiba huu. Nimeguswa sana pia na salamu za Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye walikutana ndani ya bunge mara ya kwanza 1995 na wakaweza kujenga urafiki wote wakiwa wabunge toka 1995. Vile vile Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete pia tumia salamu, anaeleza kwamba pamoja na tofauti zetu za kisiasa, lakini alikuwa ni mtu ambaye mimi yani Rais mstaafu alimhesabu kama Khalifa, kama ni rafiki yake. Tutumia salamu zinagusa. Lakini pia tumepata salamu za viongozi wa vyama vya siasa, baadhi walihudhuria katika mazishi kama vile katibu mkuu wa NRA, lakini pia nimepata barua ya salamu za pole toka kwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo tumepokea salamu za pole kutoka kwa watu wengi. Sisi kama chama tumepoteza mtu muhimu sana, tumepoteza nguzo yetu. Mimi nimepoteza jamaa ambaye ndo nilikuwa mtendaji wangu mkuu, mshauri wangu mkuu katika masuala ya chama, na kwa kweli basi ndio amri ya Mungu haina makosa, tusikufuru, kwa sababu Khalifa pia alikuwa ni mtu wa mazoezi. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda mazoezi kila wakati, kila siku, lazima Atatembea kufanya mazoezi, lakini aliathirika nadhani kuna wakati mwaka 2000 nadhani walikamatwa na kupigwa sana katika eneo moja la Pemba, nadhani linaitwa, jina limenitoka kidogo, ni kama vile Piku hivi, na aliathirika sana. Kwa hiyo afya yake ilikuwa si nzuri sana, lakini alikuwa ni mtu wa mazoezi na ameugua, haikuchukua muda tangu kuwa ameanza kuugua mpaka amepata umauti. Nakumbuka tulikuwa kwenye ziara mikoani, nilipata simu ya kujulishwa kwamba hali ya Khalifa sio nzuri. Nikampigia simu akasema vipimo nimechukua nilipokuwa Dar es Salaam na hivi, lakini havijaonesha hasa tatizo gani nalo sumbuliwa. Wakati ule alikuwa Pemba. Baadaye akawa amekuja hapa, akaenda hospitali ya Aga Khan, wakachukua vipimo, wakamruhusu akarudi nyumbani, yeye nyumbani pake hapa Dar es Salaam. Alipokuwa hospitali nienda kumtazama, aliporudi nyumbani nimeenda kumtazama. Nikawa na matumaini kidogo, alafu hali ikawa tena sio nzuri, akaenda tena hospitali, na ndio umauti kamkuta akiwa hospitali ya Aga Khan.
Okay. Profesa, nilikuwa nataka nifahamu kwanza, umezungumza moja ya watu ambao wameweza kutoa salamu zao za pole pia kwako, na umetaja pia hapo Maalim Seif Sharif Hamad, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Wengi wanafahamu Maalim alikuwa ni katibu mkuu wa chama cha CUF kwa muda mrefu zaidi, lakini moja ya mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba ni hasimu wako mkubwa kwa muda mrefu kutokana na ule mgogoro ni Maalim Seif Sharif Hamad. Na kuna kipindi katika moja interview nyingi ambazo Maalim ameweza kufanya alikataa pia kukaa na wewe, lakini juzi baada ya msiba wa Khalifa ameweza kuandika barua hiyo, na vitu ambavyo aliweza kuviandika ni kwamba vimemgusa yeye mwenyewe na yeye mwenyewe ametamka pia hivyo. Baada ya kuleta hiyo barua, kuandikia hiyo barua, kuandika barua kwako moja kwa moja, ni kitu gani ambacho labda ulikifikiria au ni kitu gani ambacho labda mlifili baada ya Maalim kuandika pia barua kuja kwenu?
Mimi nilimjibu, nadhani nilipata ile barua kwenye WhatsApp, na nilimjibu kumshukuru kwa kutuletea pole hizo na kwamba hizo pole tutazifikisha kwa familia na kwa wanachama. Na kwa hiyo nilimshukuru kwa kufanya hivyo, na nadhani ni kitendo cha kistaarabu, na hususan Maalim anamfahamu vizuri zaidi Khalifa kuliko ninavyomfahamu mimi, manake wanatoka wilaya moja ya Wete. Yeye yuko jimbo la Mtambwe, Khalifa yuko jimbo la Gando, lakini ni wilaya hiyo moja ya Wete, na wanafahamiana siku nyingi. Na kabla ya mgogoro wetu huu, Khalifa alikuwa ni mtu wa karibu na Maalim, na mambo mengi katika chama, mambo mengi nyeti Khalifa ameweza kuwa anayatambua na ameyashughulikia. Haidhuru Maalim alikata mahusiano na Khalifa, lakini Khalifa hakuwa na kisongo chochote, hakuwa na kusema kwamba siwezi kuzungumza na Maalim. Alikuwa ni mtu ambaye muwazi, mtu mkweli, mtu ambaye hana matatizo. Kwa hiyo mimi nilimshukuru Maalim Seif kwa kunitumia ile barua ya kutupa pole, na nilimwandikia kutoa shukrani zangu.
Okay. Tunatambua Maalim kwa kipindi ambacho ameweza kuwa katibu mkuu wa CUF takriban miaka yote tangu mwaka 95, tunatambua ndio alikuwa mgombea wa urais kwa upande wa visiwani Zanzibar. Nataka nifahamu kwa upande wa Khalifa, ndio kwanza alikuwa ameingia kwenye nafasi ya ukatibu mkuu. Plani ya Khalifa ilikuwa ni nini hasa kwenye hizi siasa?
Katika liwazi kwa wasifu wake Khalifa, kama angetaka kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar, Kwa tiketi ya CUF alikuwa na kila sifa ya kuwa mgombea, na bila shaka katika watu ambao wangeweza, kama ingejitokeza katika watu ambao waliojitokeza, bila shaka Khalifa alikuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuteuliwa na mkutano mkuu kuwa mgombea wa urais. Alikuwa hajaweka hiyo nia wazi ya kuwa atakuwa mgombea wetu wa urais wa Zanzibar, lakini kama angejitokeza kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar, kwa kweli tungekuwa na mgombea mzuri, mgombea anayekubalika, mgombea anayejulikana, mgombea ambaye ni Mzanzibari halisi, lakini pia mgombea ambaye ni mzalendo wa Kizanzibari na mzalendo wa Kitanzania.
Okay. Mahusiano yenu ya CUF pamoja na familia kwa ujumla ya marehemu Khalifa yakoje, Profesa?
Wakati huu akiwa ameugua, tumekuwa na mahusiano ya karibu kwa kweli na familia, na hasa mwanaye tumekuwa tuna zungumza naye kila wakati. Wakati mwingine simu ya Mheshimiwa Khalifa alikuwa anakaa nayo mwanaye anaitwa Saidi Khalifa Suleiman, na mimi nilikuwa nazungumza naye mara kwa mara karibuni kila siku baada ya kuwa Khalifa alipokuwa mgonjwa, na hata siku ambayo alofariki, amefariki kama saa za saa 5 Jumatatu, ilikuwa nadhani ilikuwa tarehe 29 au tarehe 30. Mimi asubuhi nilikwenda kumtazama saa 4, nilikwenda hospitali kumtazama, na Saidi alikuwa katika hali ngumu sana kwa sababu ya hali ya marehemu mzee wake ilivyokuwa. Tukazungumza na familia pale. Baadaye nikawa nimerudi na saa 1 hivi usiku nilimpigia simu Saidi kuuliza hali ya mgonjwa inaendeleaje. Akanieleza kidogo amepata nafuu. Ajabu mambo ya Mungu bwana, kidogo imekuwa ni afadhali. Akanieleza hali uliyomkuta ile saa 4 na sasa afadhali hivi sasa kidogo imekuwa ni afadhali, tofauti kidogo. Lakini saa 5 akawa amenipigia simu, simu ilikuwa mbali, akanitumia message, mzee amefariki. Mimi nilipopata taarifa ile nikaondoka wakati huo kutaka kwenda hospitali ya Aga Khan. Nilipokuwa nakaribia Aga Khan, wakanipigia simu kwamba wameondoka Aga Khan, wameenda nyumbani kwake marehemu Kariakoo. Kwa hiyo nikaenda nyumbani kwake Kariakoo kukutana na familia, wakawa wanajadili kwamba utaratibu ya mazishi. Ilikuwa wanahitaji kupeleka mwili Pemba, kwenda kuzika Pemba, lakini katika hali hii ya kwamba mikusanyiko imekuwa hairuhusiwi na kuna matatizo na maradhi haya ya corona, basi wakaamua kwamba basi vyema, na kwa sababu kwa kawaida Waislamu wanazika mapema iwezekanavyo kwa utaratibu wa kidini, wakaona bora tuweze kumzika hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo familia ndio ikawa imefanya maamuzi hayo. Kwa hiyo mimi niliondoka nyumbani kwa marehemu kama saa 8 za usiku hivi, saa 8, saa 8:30 usiku hivyo, na asubuhi yake, mchana wake, baada ya swala ya dhuhuri tukaweza kwenda kumzika makaburi ya Kisutu. Kwa hiyo tumekuwa katika kipindi hajaugua muda mrefu sana, katika kipindi hiki kifupi cha kuugua, kwa kweli tumekuwa karibu na familia, na mimi kama mwenyekiti nikiwakilisha chama ndo nimekuwa karibu na familia, na tumekuwa tunawasiliana na kijana wake Saidi. Saidi ndio ambaye alikuwa kama mtu ambaye kila linalotokea ananijulisha, lakini pia palikuwa na ndugu zake wengine Kuna mtu ambaye anaweza kuwa anamuita shangazi, lakini ni daktari yeye wa kike, daktari mama. Nilikutana naye nilipokuwa naenda kumtazama hospitali, na yeye akawa ananifahamisha pia mambo ya kitabibu na matatizo yaliyopo. Na siku ile ya Jumatatu alinijulisha hali kwa kweli ni hali tete, ukizingatia tumuombe tu Mwenyezi Mungu, lakini yeye alishaona kama daktari kwamba hivi sasa tuko katika hali tete. Kwa hiyo tumekuwa tuko karibu na familia.
Okay. Profesa, labda nitambue au nifahamu kitu kimoja chingine kutoka pia kwako. Ni mtu wa karibu na Khalifa na umekaa naye kwa muda mrefu zaidi. Labda kwa kipindi hiki cha mwisho ambacho ulikuwa ukienda ya kumwangalia, ni vitu gani sana ambavyo mlikuwa mkivizungumza zaidi?
Kwa kweli tulikuwa tukizungumza zaidi ya hali ya afya yake, na mimi nilikuwa nimepata matumaini. Nilikuwa nimepata matumaini kwamba pamoja na maumivu yanayomkabili ni mtu ambaye ataelekea katika kuweza kupona, tutakuwa naye. Wangeniuliza siku 10 zilizopita hali ya Khalifa na hivi, mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakuwa naye. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza zaidi kupeana pole, kumwomba apumzike, achukue muda mwingi kupumzika na aweze kupata taratibu za daktari, na sisi tunakuja kumtazama kweli, lakini tuweze kuheshimu taratibu za kidaktari na ushauri wa madaktari kwamba mgonjwa wetu aweze kupumzika. Kwa hiyo sikuwa nataka niwe nazungumza mikakati ya chama, mipango ya chama, namna ya kutatua matatizo ya chama. Nilikuwa najaribu zaidi kumfariji, kumpa moyo, kumuomba, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kumfanyia wepesi katika yale maradhi yanayomkabili. Na nilipata pia hata kufuatana na mashehe, tukaenda tukafanya dua kidogo kuweza kumwombea mwenzetu aweze kupata tahafifu. Lakini mipango ya Mwenyezi Mungu ndio hivyo tena, sisi hatuna la kusema isipokuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ni kitu gani sasa mtakifanya Profesa kwa ajili ya kumkumbuka pia Khalifa? Jambo lolote ambalo labda mmeplani huenda labda mtakuwa mkilifanya kama chama?
Tunatafakari mambo gani ambayo tunaweza tukayafanya kama chama, pamoja na masuala ya kwamba pamoja kwa mikusanyiko hivi sasa si jambo jema sana. Tulikuwa tunafikiria kwamba wamefanya hitma ya familia Pemba huko, na sisi tuweze kufanya hitma hapa Dar es Salaam. Tusiwe watu wengi sana, ala watu wachache, mashehe waje, tuweze kufanya hitma hapa hapa ofisini kwa kumbukumbu za Maalim Khalifa Suleiman Khalifa. Lakini vile vile tunatazama katika vitu ambavyo vya muda mrefu ambavyo tulivyo navyo. Kwa mfano jengo letu hili tumeweka kama kumbukumbu ya katibu mkuu wetu wa mwanzo, mzee naye marehemu Shabani Hamisi Mloo. Kwa hiyo tuweze kutafuta kitu ambacho cha kudumu tulichonacho kama chama, tuweze kukipa jina ambayo itakuwa ni kumbukumbu ya katibu mkuu wetu Khalifa Suleiman Khalifa.
Mwisho kabisa Profesa, nataka uzungumze na Watanzania. Moja ya vitu ambavyo sasa hivi vimeenea sana ni kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo mengi huwa yanaibuka, na especially mtu anapoondoka, watu wanazungumza vile ambavyo wao wanavyofikiria. Moja ya vitu ambavyo niliwahi kuvisikia watu wakiwa wanazungumza, kwa sababu Khalifa ameugua kwa muda mrefu kidogo zaidi na ameshaenda hospitali kama hivyo walivyokuwa wanavitaja kwamba ameenda hospitali, amefanywa vipimo, vipimo vingine vinaonyesha kwamba hana tatizo la aina yote. Wengi wamekuja tena nje wakidhani pia mambo mengine kabisa ambayo yanaonekana kama kuna mambo ya kiushirikina ushirikina. Wewe ni Alhaji, wewe ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, chochote ambacho unaweza kuzungumza na Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi?
Naomba tu Watanzania wote waelewe kwamba tumepata msiba mkubwa, msiba wa mwenzetu, naye alikuwa ni Alhaji Khalifa Suleiman Khalifa, ameenda mbele ya haki. Na kama binadamu wote tulivyo, sisi sote tutaonja umauti. Kila binadamu ataonja umauti. Ni inatafutwa sababu tu, wakati ukifika mtu lazima aende mbele ya haki. Mwenzetu ametangulia na sisi tuko nyuma. Jambo la kufanya kwa hivi sasa, kama binadamu hawezi kukosa makosa, hawezi kukosa dhambi, kumwombea Mheshimiwa Khalifa Suleiman Khalifa, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, amsamehe madhambi yake, aweze kuwa miongoni mwa watu watakaoiona Firdausi, aweze kumweka mahala pema peponi. Tusiingie katika kufanya dhana ambazo hazina msingi, tunafanya kufuru. Kila mtu lazima ataonja umauti, na sisi sote tuko hapa wakati wote ule. Hata mimi nazungumza hivi, naweza nikazungumza hivi, kesho yake ukasikia Ibrahim Haruna Lipumba ameenda mbele ya haki. Sasa usiweke dhana. Kufa ni faradhi, kila mtu ataionja faradhi hiyo, ataonja umauti. Tusiweke dhana ambazo hazina msingi, badala yake tumuombee marehemu Khalifa Suleiman Khalifa, Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi.
Nikushukuru sana Profesa, na pole tena kwa msiba.
Asante na kushukuru sana kwa mahojiano haya.
Asante.
Asante.
This is BMTV online channel.